Mwenyezi Mungu anakuja na hukumu inayosema wa aqimi salata tarafai nahari wa zulafa minal laili innal hasanati yudhhibna sayiati. Aliambiwa kijana yule kutekeleza ibada ya swala. Swala ni katika ibada tukufu kabisa. Mwenyezi Mungu anasema innal hasanati, hakika ya matendo yaliyo mazuri kama swala, yudhhibna sayiati, haya yanasababisha mtu kufutiwa madhambi yake. Tulipokuwa tukisoma aya hii, kadhalika tuliisoma hadithi ya Bwana Mtume, hadithi inayosema as-salawatul khamsu, swala tano ambazo Muislamu anaziswali, kafaratun lima bainaha, inakuwa ni sababu ya kusamehewa madhambi yanayofanywa baina ya swala na swala. Majtunubatil kabairu, muda wa kuwa huyo mswaliji mwenyewe anajiepusha na madhambi makubwa. Madhambi makubwa, rejea katika al-kabair, utayajua madhambi makubwa. Ikiwa mtu atajiepusha na madhambi makubwa, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anachukua dhamana ya madhambi madogo madogo, huwa yanafutwa kwa mtu anayetekeleza ibada ya swala. Imekuja katika kauli ya Allah, in tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu, ikiwa mutajiepusha kuyafanya madhambi makubwa ambayo mmekatazwa msiyafanye, Allah anasema nukaffir ankum sayiatikum, makosa yenu madogo madogo ya kibinadamu Allah anasema atatusamehe. Tayib, qala almufassiruna, wamesema wana wa tafsiri, almuradu bilhasanati, kilichokusudiwa kwa hasanati hapa as-salawatul khamsu, ni swala tano. Wastadallu, wakatoa ushahidi ala dhalika, juu ya kwamba hiyo hasanati kuwa ni swala, ala dhalika bisababi nuzuli, ushahidi wao wakasema sababu nuzuli ya aya ilikuwa kosa hili, ndiyo ikateremshwa aya hii. Wa hadha qaulul jumhuri, na hii ndiyo kauli ya kundi kubwa la wanawazuoni. Wal adharu, lakini uwazi wa maneno Shekhe Muhammad Sabun rahmatullahi alayhi anasema wal adharu, uwazi wa maneno, anna almurada biha, kilichokusudiwa biha bil hasanati, hili neno hasanati kilichokusudiwa alumumu, matendo yote mazuri, siyo swala peke yake. Kwa hivyo mtu akiteleza akatoa sadaka kwa mfano, Mungu anasamehe. Mtu akiteleza akaleta istighfari kwa mfano, Mungu anasamehe. Mtu akiteleza akileta tahmidi kwa mfano, Allah anamsamehe. Haya ni maneno ya Shekhe Muhammad Sabun baada ya kauli ya jumhuri kusema alhasanati huna as-salawatul khamsu. Lakini shekhe anatuambia wal adharu, uwazi wa maneno, anna almurada biha, Kilichokusudiwa kwa hasanati alumumu, mazuri yote. Wa huwa, na hii tafsiri ya kwamba hasanati alumumu, ikhtiyaru Ibn Kathir, hii ndiyo kauli aliyo ikhtar al-Imamu al-Kabir Ibn Kathir, haithu qala, pale aliposema almaana anna fi'la alkhairati, kufanya matendo mema ya aina yoyote, yukaffiru dhunuba asalifa, kufanya matendo mema kunafuta madhambi yaliyotangulia. Kama jaa fil hadithi, kama ilivyokuja katika hadithi ya Bwana Mtume, hadithi sahihi, ma min muslimin, hakuna muislamu yoyote, yudhnibu dhamban, atakayefanya dhambi lolote katika yale saghair, wa yusalli rakaataini, baada ya kufanya dhambi hiyo alipozinduka na kutanabahi akenda kuswali rakaa mbili, illa ghufira lahu, isipokuwa huyo mtu anasamehewa dhambi yake hiyo. Hii ni katika jumla ya aya ambazo darasa letu lilikuwa limesimama hapo. Allah anasema dhalika dhikra lidhakirina, huo tulioutaja hapo ni ukumbusho, lidhakirina, kwa wale wenye kukumbuka. Wale wenye kukumbuka, Allah anasema huo ni ukumbusho wa kutosha. Aidhalika almadhkuru, hicho kilichotajwa, minal istiqama, ambacho Waislamu wametakiwa kuwa na msimamo, walmuhafadhati ala salati, Waislamu wametakiwa kuhifadhi swala. Idhatun, ni mawaidha, lilmuttaidhina, kwa wale wenye kuwaidhika, wa irshadun lilmustarshidina, na huo ndio muongozo kwa wale wenye kutaka muongozo. Huo ndio muongozo sahihi uliokuja kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Wasbir, vumilia Muhammad, vumilia Muislamu. Inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, la yudhi'u ajra almuhsinin, Mwenyezi Mungu hanyongeshi wala haendi kuleta hoja kwa wale wenye kufanya matendo mema. Allah tabaraka wa taala atawalipa. Kwa hivyo subiri kwa kushikamana na taa, subiri kwa kuyaepuka maasi, ukiwa na uhakika kwamba Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala siku ya Kiyama malipo yako hatokunyongeshea. Aanze zile lugha za kibinadamu, manake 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 nilipitiwa na changamoto hii. Kwa Mungu hakuna changamoto. Tunafahamiana. Wasbir, subira Waislamu ni jambo kubwa. Subira Waislamu ina kheri nyingi. Allah tabaraka wa taala amewazungumza waumini kupitia mtume wao, anamuagiza mtume wake, wabashiri sabirina, wape habari njema wale watakaosubiri katika taa, wape habari njema wale watakaosubiri kuyaepuka maasi. Alladhina, watu wenye subra ya kweli ni wale ambao kwamba idha asabatuhum musiba, wanapofikwa na mtihani wa aina yoyote ile, kitu cha kwanza wanaleta istirjai, qalu Inna lillahi, sisi wenyewe ni milki ya Allah, na kwa kuwa sisi ni milki ya Allah, ana haki ya kufanya chochote anachotaka kwetu. Inna lillahi, sisi ni milki yake Allah, wa inna ilaihi rajiun, na hatuna wasiwasi kwake yeye Allah tabaraka wa taala, tutarejea kwake. Kwa hivyo watu wenye subra, Allah anamwambia mtume wake awape habari njema. Subra iko sehemu mbili kubwa. Kuna subra ya kuvumilia na kuendelea kufanya twaa ya Mwenyezi Mungu, pamoja na kwamba viko vikwazo vingi, lakini kuna subra aina ya pili, ni kuyaepuka maasi ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Viko vivuto vingi katika kumwasi Allah, kama vilivyo vikwazo vingi katika kutekeleza twaa ya Allah. Mwenyezi Mungu anakutaka uwe na subra. Kuwa na subra kwa agizo la Allah. Fa inna Allaha, kwani Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, la yudhi'u ajra almuhsinin, hanyongeshi malipo ya wale wenye kufanya ihsani. Tukirudi katika zile nguzo za dini, tunasema nguzo za dini ziko tatu. Tumefahamiana, nguzo za dini ziko tatu. Ziko nguzo zinaitwa al-Islam, ziko nguzo zinaitwa al-Iman, ziko nguzo zinaitwa al-Ihsan. Sasa ukija katika al-Ihsan, kama ilivyokuja hapa Allah tabaraka wa taala, la yudhi'u ajra al-muhsinin. Man humul muhsinun? Akina nani hasa wanaoitwa muhsinun? Rejea katika hadithi iliyokuja katika hadithi ile ya Jibril, Mtume sallallahu alayhi wasallam pale alipoulizwa mal ihsan, nini ihsan? Mtume akasema antaabudallaha kaannaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Kwa hivyo muhsinina ni wale wanaomwabudu Allah tabaraka wa taala kama kwamba wanamuona. Hao ndiyo muhsinin. Na kama hawakufikia daraja hiyo, wako katika daraja ya pili, wana itikadi, wanaamini kwamba Allah tabaraka wa taala wao anawaona. Kwa hivyo wabashiri sabirin, muhsinin, anaposema Mwenyezi Mungu la yudhi'u ajra almuhsinin fahaulai humul muhsinun. Tunakwenda pamoja. Ai usbir ya Muhammad ala ma talaqa, kutokana na yale ambayo unakutana nayo, vitimbi unavyokutana navyo, mtume kapigwa mawe, mtume kapasuliwa damu, mtume kavunjwa meno yake, mtume kahamishwa nchi yake, mtume katupiwa vinyesi. Allah anamwambia mtume wake, subiri, usiwe na wasiwasi, fa innaka ala alhaqi, wewe uko katika haki, usiwe na wasiwasi. Usbir ya Muhammad ala ma talaqa min almakarihi, tabu zote unazopambana nazo, wa min adha almushrikina, na makero ya washirikina, fa inna Allaha ma'aka, elewa Allah yuko pamoja na wewe, wa huwa la yudhi'u thawaba almuhsinin, na yeye Allah hanyongeshi thawabu za watu kama wewe, watu wenye ihsan. Mungu hawanyongeshei malipo yao. Tunakwenda pamoja eh? Baada ya kusema maneno haya, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anaeleza matukio yaliyotokea katika nyumati zilizotangulia, Yalitokea matukio gani kwamba watu walishindwa kuwaidhiana, watu walishindwa kukatazana, watu walishindwa kuamrishana, tendo lililopelekea kwa watu hao kuangamizwa? Ndio anasema falaula, kwa nini? Bimaana halla, kwa nini? Kana minal quruni min qablikum, isiwe katika zile karne za watu waliotangulia kabla yenu, ulu baqiyatin, kwa nini wasiwepo watu wenye akili? Kwa nini wasiwepo watu wenye busara? Kwa nini watu wasiwepo wenye miono? Hao watu wenye akili na busara wafanye nini? Yanhauna anil fahshai fil ardi, iwe kazi yao kukataza machafu katika nchi. Maana yake anakusudia nini kutwambia Allah? Ili nchi iwe salama, iwe mji uwe salama, ili amani ipatikane, lazima liwepo kundi litakalosimama kuwakataza watu anil fahshai, wasifanye mambo mabaya. Asidhulumiwe mtu haki yake, asinyang'anywe mtu haki yake, asije akapigwa mtu wakati kosa hanalo, asiibiwe mtu haki yake, wa halumma jarra. Lazima liwepo kundi, ili kundi liwe linafanya kazi ya kuwanasihi watu waache ufisadi katika ardhi. Kama watu wanataka salama katika hiyo nchi, Mwenyezi Mungu anasema kigezo cha kupata salama katika nchi hiyo ni lazima lipatikane kundi yanhauna anil fahshai. Tunafahamiana? Subhanallah. Anasema falaula kana. Hili neno kana, ismu kana, iko wapi? Ulu baqiyatin. Falaula kana ulu baqiyatin, kwa nini wasiwe wale watu wenye akili? Minal quruni min qablikum, kutoka katika zama zilizotangulia kabla yenu. Yanhauna, hao watu wenye akili wasimame kuwakataza watu anil fasadi, wasifanye fisadi fil ardhi, katika nchi. Kwa nini lisipatikane kundi hilo? Maana yake Allah anahimiza ili salama ipatikane, ili amani ipatikane, ili umoja upatikane, ili kheri zipatikane, ni lazima liwepo kundi la watu wenye akili, lakini ulu baqiyatin, ulul albabi, hawa watu ulul albabi wasimame kuwalingania watu wa rika zote kwamba katika kitu kisichotakiwa, ndugu zangu, alfasad, lazima fisadi iepukwe fil ardhi. Fasiri anatwambia fahalla kana minal umami almadhiyati qablakum ulu aqilin wa fadhilin, kwa nini wasiwepo watu wenye akili na watu wa fadhila? Wa jamaatun akhyarun, na kwa nini wasiwe watu wa bora, watu wenye kheri? Wafanye nini watu hao? Yanhauna al-ashrara, wawakataze wale watu wakorofi. Wawakataze nini? Anil ifsadi fil ardi, wasifanye fujo, wasifanye fisadi, wasifanye dhulma katika nchi. Hapa ndipo Mwenyezi Mungu anapotwambia mukitaka salama lazima ili kundi katika nchi liwepo. Sawa? Tayib. Illa qalilan mimman anjaina minhum, isipokuwa lilipatikana kundi chache sana.
Waliobaki wote walizama katika ulimwengu na vishawishi vyake. Wachache mno waliosimama kukemea mabaya, waliosimama kukemea fisadi. Ndiyo anasema hao wachache, mimman anjaina minhum, hawa ndio watu tuliowaongoa, tuliowaokoa wakati ilipokuja hilaki. Wale wengine pamoja na elimu walikuwa nazo, pamoja na akili walikuwa nazo, kwa kuwa hawakutumia ilmu zao kukataza maovu, ima kwa maslahi ya dunia yao au kwa sababu ya ukaribu na watu fulani, ilipokuja adhabu, na wao wote Mwenyezi Mungu aliwatia katika adhabu. Tunafahamiana? Tayib. Illa qalilan mimman anjaina minhum. Fasiri anasema istithna'un munqati'un, ay lakin qalilan minhum, isipokuwa wachache katika hao. Na hawanil fasadi, wao walikataza fisadi katika nchi, fanajau, wakaokoka. Maana yake kama katika nchi hawakupatikana watu wenye kukataza fisadi, maana yake nchi hiyo yote wataangamizwa. Na kwa kuwa ummati Muhammadi kwa leo hauangamizwi kama nyumati nyingine, bali atakachokifanya Allah nchi hiyo kuipelekea nakama, kwa sababu hiyo nchi haiko katika radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu gani? Wamekiuka agizo la Allah. Agizo gani? Walitakum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari. Sio khiari, bali ni wajibu, ni lazima katika kila taifa, katika kila mji liwepo kundi yaduuna ila alkhairi, liwe linawaita watu katika twaa ya Mwenyezi Mungu. Wayaamuruna bil ma'rufi, kundi hilo liwe linawaamrisha watu kufanya matendo mema. Wayanhauna anil munkari, kundi hilo liwakataze watu kufanya dhulma na maasi. Mwenyezi Mungu anasema wa ulaika humul muflihun, na watu watakaokatazana mabaya wakaamrishana mema, hawa ndio watu waliofanikiwa. Mafuhumu mukhalafa, kama watu hawaamrishani mema, kama watu hawakatazani mabaya, maana yake hao watu, kama aya hii imekuja humul muflihun, kinyume chake humul khasirun. Tumefahamiana uzito uliopo katika zama tulizo nazo. Wakati mwingine yale makosa yanafanywa na watu wanaoweza kukuchukulia hatua. Kunyanyua midomo yako kulikemea ni sawasawa unakwenda kunywa maji katika mto ambao una mamba wengi, alafu wewe umeinamia pale pembekezoni mwa mto, utalikuta linakuja wimbi la mamba linakuja kukumwagia maji na kukuchukua. Likizama na wewe huonekani tena. Ushafahamu? Huo ndio mtihani katika dunia tunayoishi. Kwa hivyo watu wa kwetu husema wali moto, mchuzi moto, ujui hukamate wapi. Ukiacha kukataza mabaya, ukiacha kuamrisha mema, unakumbana na adhabu ya Allah tabaraka wa taala. Lakini ukinyanyua midomo kuyakataza mabaya, mabaya ambayo wakati mwingine yanafanywa na hao tuliowasema, unakutana na hao mamamba, sawasawa umejipeleka pembekezoni mwa mto. Ufanye nini Muislamu uwe salama? Tunakwenda pamoja eh?